Katika meza ya busara leo tuna mgeni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, muasisi na mwangalizi mkuu wa mashirika yote ya Wapo Mission International na Wapo Media ikiwa moja wapo. Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru kuwa na wewe hapa kwa mara nyingine.
Nashukuru kwa ukaribisho mzuri.
Ndio.
Naam.
Unajisikiaje kufikia siku ya
Sijarefuka, sijafupika, lakini nina raha. Nina raha kwa sababu Mungu anajibu maombi. Wakati tunafungua hapo radio mwanzoni kabisa kabisa 2002, kulikuwa na mwimbaji mmoja aliimba anajibu maombi, anajibu maombi. Bado Mungu anajibu maombi.
Zimekuwa ndoto zako za muda mrefu hizi za kuwa na televisheni kamili ukiachana na online TV, na zimetimia.
Naam, zimetimia, ndoto ndefu tu, na kwa kama vile kupanda mlima, na uita mlima wa Mwalimu Nyerere. Alizungumza hadithi moja kwamba kulikuwa na shindano moja ambalo liko kwenye kilele cha kilima fulani hivi, alafu kina miamba mingi sana, na mtu akifika kule ndiye atapata hiyo tuzo, sijui kwa ya mwali fulani au vipi. Kwa hiyo changamoto kwenye kupanda ni makelele makelele, huyo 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 huyo. Mtu akigeuka nyuma anakuwa jiwe. Kwa hiyo kuna mawe mengi ya watu ambao waligeuka mawe, mpaka huyo mmoja aliyepita akafika kileleni akapata hiyo tuzo.
Nyuma.
Na mimi nimepita mawe mengi sana. Kwa hiyo sikugeuka jiwe. Namshukuru Mungu.
Askofu, tuanzie hapo. Umepita mawe mengi hukugeuka jiwe. Swali la kwanza kabla hatujaingia kwenye mada, umetembea na Mungu kwa miaka mingi zaidi ya 40.
Naam.
Umekwepa mishale mingi bila shaka.
Sana.
Kuanzisha Wapo Mission International, gazeti la Msema Kweli, Wapo Radio FM, makanisa ya BCIC, kufanya kampeni nyingi za amani, kuandika vitabu vingi na hatimaye Wapo TV sasa ni televisheni kamili.
Naam.
Unamzungumziaje Mungu unayemtumikia kwa msikilizaji na mtazamaji?
Kwanza Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, kwa sababu kuanzisha kwa Wapo Media kwa maana ya vyombo vya habari haikuwa takwa langu. Ilikuwa baada ya kuwa nimeitika utumishi na nimeanza kutumika tu tena takriban kama miaka 8 katika utumishi. Kukawa na vikwazo vingi sana vya kufikisha ujumbe Mungu alionipa, na mpaka nikarudi kwa Mungu nikamwambia, sasa wewe unanipa ujumbe, lakini ujumbe hauwafikii walengwa, unakaa kifuani. Sasa una maana gani huu ujumbe? Sasa katika kutafakari ndio nikasikia sasa Roho Mtakatifu kwa sauti ya utulivu anasema, unakumbuka Musa? Kaambia ehe, namkumbuka. Akasema alilalamika kwamba hana kitu. Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akasema fimbo. Akamwambia haya, hiyo hiyo fimbo nenda nayo. Sasa wakati natafakari hivyo ndio ikaja na wewe tumia fimbo ulionayo. Sasa nikasema fimbo gani nilionayo? Mara ikaja kalamu. Taaluma yangu mimi ni mwandishi, na kwa wakati huo kalamu ilikuwa ni kalamu hasa inafanya kazi kabla ya utandawazi na electronic media ijawa na ukubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nikaeleweshwa kwamba nitatumia fimbo ambayo ni taaluma ya media kumtumikia Mungu. Tena alisema kwamba kupitia media utawafikia ambao hawakukaribishi na ambao pia hawakuzuii kuwafikia. Basi kuanzia hapo ndio nikapata hiyo sasa, sio kalamu tu kwa maana ya gazeti, lakini radio, television, mpaka kwenye satellite. Na nikaanza kuyakiri hayo yote. Nikawa naonekana mwenda wazimu. Sasa hivi mwenda wazimu naona unaanza kunitoka karibu robo tatu, naanza kueleweka. Lakini imekuwa ni safari. Imekuwa ni safari.
Safari. Msikilizaji na mtazamaji, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anatukumbusha maono ya kuanzishwa vyombo hivi. Na leo yuko hapa basi kututhibitishia kwamba Wapo Media ya kale tangu siku zile anapokea maono, sasa imekuwa mpya na